Ni ujumbe ambao tuko nao wa kuunite vijana, ili ya kwamba vijana tujue nchi iko katika mikono mwetu. Na mimi nataka niambie kwanza, kabla sijaongea, ni kukashifu yale ambayo inafanyika katika Kenya. Hata mahali penye ndugu yangu yule anaitwa Ojwang alikuwa, nilikuwa pale siku 3, pia nilikuwa nimeshikwa na yeye. Mimi nataka niseme wale ambao wali involve lazima justice ifanyike, kwa sababu justice isipopatikana itapatikana kwa mtu mwingine. Inakuwa leo mimi, wewe kesho, ama mtu mwingine. So that's why, and I want to like the Kenyans so much kwa kuunite pamoja as a nation, kwa kurebuke this act, kwa sababu unajua wanasema to either to join hands together ama we perish all of us, si ndio? Na hakuna kitu kingine ya kuheshimu kama maisha ya binadamu, because that is the only treasure that inapatiana na Mwenyezi Mungu. So I want to thank all the Kenyans for standing in solidarity with the young man from the Homa Bay. Na tunataka tuseme, hata jana nilisema katika radio na TV, nikasema wale DCI, kwa sababu wanasema walimfikisha pale usiku, na inatakana tujue alifika akiwa kwa hali gani. Hiyo ndio maswali ambayo lazima tujiulize. Alifikishwa akiwa kwa hali gani? Na wakina nani walimfikisha huko? Na alikuwa amekosa makosa gani? Kwani hatukuwa na cells zingine zenye ziko hapa karibu zenye wamemtoa mpaka huko wampeleke mpaka Nairobi usiku? So mnaweka pale alafu ndio mtransfer tomorrow mchana, mbona wampeleke usiku? So those are the questions that we will be asking those people to let us. Ni uchungu sana. It's very painful. Sasa muhimu sana, mimi naongea mambo ya vijana. Na mimi ni kijana ambaye nilichaguliwa kama na sina chochote. Na najua mimi nilikuwa mtu wa kufanya kazi ya kusaidia watu. Lakini nikaangalia ujumbe ikakuja siku moja, wakaniambia wewe Peter Salasya umepakwa mafuta kuwa mbunge wa Mumias East constituency. Sasa mimi nilikuwa nakuwa pale na nimelala chini kwa mattress kangu ka inchi 2 pale na kastofu kangu nilikuwa napika pale, akaniambia wewe utakuwa mbunge. Sasa mimi nikasema, si mngesema nianze na MCA? Nikasema hapana, wewe kuwa na mbunge huko kama Jona, enda hubiria wale watu injili, ukichaguliwa watoto wao watasoma, utajengea ma institution, Mumias ambazo nilifanya zitaanza kufanya kazi. Sasa hiyo ni wakati nilianza hiyo safari, wengi walidharau, lakini baadaye nikakuwa mshindi, nikakuwa mjumbe wa Mumias East constituency. Sasa mimi najua ugumu wa vijana wenzangu wanapitia. Juzi nikapata ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya umepakwa mafuta ya kuunganisha Wakenya wote, vijana wote wa Kenya, na uzunguke kila pembe ya Kenya, uweke vijana pamoja, kabila zote za Kenya. Kwa sababu akaniambia, enda ambie Wakenya ya kwamba viongozi wa sasa wamesahau misingi ya wale waanzilishi wa taifa letu la Kenya walianzisha. Nikaenda kule Mombasa, nikaambia wakati tulikuwa wadogo tulikuwa na Mombasa Oil Refinery, lakini leo hii haiko pale. Nikaenda kule Thika, nikaambia kulikuwanga na ile ma industries mingi kule Thika, lakini leo hii haziko pale. Kulikuwanga na kina Kicomi ya kutengeneza manguo, haziko. Nikaenda kule Eldoret, nikaambia kulikuwanga na kina KCC, Rivatex, zote za kutengeneza manguo, maziwa, haziko. Nikaenda kule jana, nimekuwa kule Tesoland, nikaambia kulikuwanga na jinari ya cotton ya kutengeneza manguo, haziko. Nikakuwa kule ya kutengeneza mambo ya BAT, ya sigara kule Malakisi, haiko. Nikaambia kuna ukiangalia makampuni mingi zilianguka kwa sababu hata ya mingi hata ingine yani hata kuongea hata yani zote haziko, kwa sababu viongozi wetu wanataka vitu za rahisi, waende waloe vitu huko China wamwage hapa, pesa ikue kwa mikono, mfuko ya mikono wa watu wachache. Alafu jana mnasikia rais anasema ati amepata nafasi ya watu 400,000 sijui wanaenda nje. Sasa mbona wanaenda huko nje? Si wewe ujiulize, na wewe kama rais umecreate job ngapi kwa vijana? Kwa sababu we want viongozi wetu walijua nchi lazima ikuwe manufacturing, ikuwe industrialization. Na hiyo ndio ulifanya sasa watoto wetu wanaenda kule Saudia wanaumia pale. Wanaenda kama maids, wanateswa na Maarabu. Wanakufia huko, wanafungwa kwa majela. Sasa unajiuliza kama nchi tutaenda wapi?
Tusipopata uongozi ambao utaleta vitu ya industries na manufacturers instead ya kwenda kutoa vitu huko nje, walete hapa. Na wanaweka vitu mataxes mingi, inafanya ma investors wanatoroka Kenya, wanaenda kujenga huko makampuni huko, wanaleta magodowns hapa. Ndio inafanya vijana wetu hawana kazi. Sasa sisi vijana, mimi nikauliza, ni nani atakayekomboa nchi yetu ya Kenya? Kwa sababu viongozi ni wale wale tu. Mimi naangalia tu, nasema hii nchi yetu ya Kenya, sisi nyewe mama mnasomesha watoto ili ya kwamba wapate wasome, wapate kazi kesho, wakishapata wasaidie wengine. Kazi yenyewe itakuwa wapi kama wanaambiwa ati watoto waende wafanye huko nje kwa utumwa kama siku za slavery na Waarabu? Mnakumbuka hizo enzi? Sasa hii uongozi yenye iko nayo ndio tumesema sisi vijana, hata wakati wa Gen Z ni vijana walienda mpaka sisi tulikuwa tunafanya maandamano ya Azimio tukibeba sufuria, tulikuwa karibu tukifika town tunarudishwa huko mbio sana, tunafukuzwa. Lakini because of the unity of the young people of this nation walifika mpaka hata mpaka kwa bunge. Hii inaonyesha the power is in the hands of young people. Na sisi ndio tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Sisi tunataka tuheshimu viongozi wetu wa juu. Tuheshimu Mheshimiwa kina William Ruto, Mheshimiwa kina Musalia Mudavadi, Mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga, tutawaheshimu. Lakini tuwaulize pia sisi mtupatie nafasi for the first time a youthful president ambaye pia atabadilisha nchi yetu ya Kenya. Si ndio? Okay, that is the point. Hey, baba msalimu yako bwana. Si ndio? Sasa ndio mimi nataka tushikane. Unaona sasa wengine wamekuja na mambo ya makazi. Sasa sisi makazi tunaenda nayo wapi?